E bwana, tumeamua kuileta hii mada hapa kutokana na mlengo chanya, kwa maana kwamba mitandaoni sasa hivi nchini Tanzania, siku za hivi karibuni, dunia na Afrika nzima, video za Baltasar zimekuwa zikisambaa sana. Si jambo jema la kuentertain, lakini ni jambo la aibu na lisilopendeza. Hatua zinatakiwa kuchukuliwa. Kwa mfano sasa hivi nchini Tanzania sheria zinasema kwamba ukisambaza video za ngono ni kosa, lakini pia ukijirekodi faragha pia ni kosa. Lakini tuzungumzie hili la video za mke wa Baltasar. Watu wana entertain hili kwenye mitandao ya kijamii. Sina hakika sana kwa uwepo wa video hizi, lakini jinsi wanavyo entertain, mimi na wewe tunaweza kujadili hapa katika mlengo wa kujenga. Je, ni editing au watu wanatafuta sababu ya kuendeleza mada hii? Ukitembea huko Twitter, Instagram na kwingineko, imekuwa ni story ambayo inazunguka sana. Kuna comments za watu, nafikiri tupite kwenye hizi comments za watu, tunaweza tukapata mjadala huu na tukauendeleza vizuri. Huyu hapa kupitia Twitter anasema anaitaka aje DM ila kigezo awe amenifollow tu. Anaitwa Swedi Junior huyu. Ni tunamtaja na tunamweka hadharani kwa sababu ana entertain hiki kitu ambacho sio vizuri kama kweli anazo, na hii ni njia ya kusambaza pia. Lakini Barton TZ anasema jamaa anajua kuigusa, anajua kuigusa nini? Huyu inaonekana kwamba hiyo video anayo, kwa minajili wanaosema video ya kwake mke wa Baltasar bado anaendelea kuentertain. Lakini huyu amejisajili kama African Comedy anasema nitumie hata moja tu ni enjoy season ya pili episode ya kwanza. Hii kazi ya Adobe wahuni wameamua kutengeneza kumharibia. Huyu ni mtu ambaye amekuja amezungumzia hizo video zinazosema za mke wa Baltasar. Sema mwanamke kajua kujidhalilisha, kama unahitaji hii zambi njoo DM chap, sogeza huku, ameandika hivyo. Sasa hizo ni comments za watu na ni chache tu ambazo zinawawakilisha watu wengi ambao wanaitaka hii video ya huyu mke wa Baltasar, lakini pia wapo wanao entertain kwa comments hata kama hana na haya maneno unayozungumza, maana yake unakizungumzia hiki kitendo. Rai yetu ni kwamba si kitu kizuri kwenye jamii kukiendeleza. Kikitokea kama hiki, tuziachie mamlaka ili iweze kutoa taarifa zaidi ya sisi tunavyozizungumzia na kuzi-entertain. Sasa haya yote najiri baada ya bwana mmoja aliyetikisa Afrika ambaye kwa kutumia mali za umma vibaya huko Guinea ya Ikweta na wake za vigogo na wengine wenye tamaa. Huyu ni Baltasar Ebang. Sakata lake kuhusu hizo video kutoka Guinea ya Ikweta limezua gumzo kwa mitandaoni baada ya video zisizopungua 400 kusambaa zikionyesha vitendo vya kashfa. Baltasar ambaye ni mtoto ambaye anatoka kwenye familia ya kiongozi, lakini ni ushawishi mkubwa wa baba yake ambaye ni rais wa Jumuiya ya Uchumi wa Fedha Afrika ya Kati, lakini familia yake inamiliki moja makampuni makubwa zaidi nchini Guinea ya Ikweta. Kwa mujibu wa vyanzo, video zake zilirekodiwa kwenye nyakati tofauti kwenye ofisi za Ebang, barabarani na maeneo mengine ya umma, zikimhusisha na wake za viongozi, jamaa zake wa karibu, rais na wanawake wengine walioko kwenye ngazi za juu ya serikalini. Miongoni mwa wahusika ni pamoja na mke wa mkurugenzi wa usalama, mke wa mwanasheria mkuu, binti wa mkurugenzi mkuu wa polisi na wake wa mawaziri kadhaa. Hiyo ndo kuhusu Baltasar. Je, video ya Baltasar ya mke wake ipo au haipo? Tuache mjadala huu na serikali inaweza ikasema haya kuliko sisi tunavyo entertain katika mitandao ya kijamii.